Ripoti ya umaskini wa mtoto Tanzania iliyotolewa na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF pamoja na ofisi ya taifa ya takwimu NBS ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa watoto wengi Tanzania wanaishi katika umaskini wa kukosa mahitaji muhimu, jambo linaloathiri ustawi wao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, asilimia 88 ya watoto Tanzania wanakosa zaidi ya mahitaji muhimu matatu, huku nusu wakikosa zaidi ya mahitaji matano. Hali mbaya ikiwa ni kwenye makazi na usafi wa mazingira, ambapo takriban asilimia 90 ya watoto wanakosa mahitaji hayo muhimu. Ripoti hiyo inabainisha kuwa watoto 9 kati ya 10 wanaishi katika mazingira machafu, ikiwemo sehemu za dampo na kutumia vyoo ambavyo ni duni na vinavyotumiwa na watu wengi. Kwa upande wa makazi, asilimia 88 ya watoto wanaishi katika makazi duni, ikiwa ni pamoja na kuishi katika nyumba zilizoezekwa kwa nyasi, makazi yenye mrundikano wa watu, pamoja na nyumba zinazotumia nishati isiyo safi kama kuni na mkaa. Vile vile asilimia 86.4 ya watoto Tanzania wanakosa hitaji muhimu la kulindwa kutokana na kuolewa katika umri mdogo, kuishi katika familia zenye kesi za wizi na ukabaji na kufanya kazi ngumu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mahitaji mengine ambayo watoto wanakosa ni maji kwa asilimia 72.3, afya asilimia 54.7, kupata taarifa asilimia 39.4, elimu asilimia 36.1 na lishe kwa asilimia 30.1. Licha ya umaskini wa mahitaji kwa watoto ulipungua katika kipindi cha mwaka 2012-2013 na 2014-2015 kwa asilimia 9.3, hasa katika kundi la watoto wenye umri wa miezi 0 hadi 23. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 19 ya watoto bado wanaishi katika familia ambazo zipo chini ya mstari wa kitaifa wa umaskini. Ripoti hiyo inachanganua kuwa asilimia 0.5 ya watoto wanaishi kwenye umaskini wa kifedha pekee. Hii inamaanisha kuwa watoto hao wanapata mahitaji muhimu licha ya kuwa wanatoka katika familia zinazohaha kujipatia kipato. Watoto wanaokumbana na umaskini wa kimahitaji pekee ni asilimia 69, wakati watoto 19 kati ya 100 wakiwa katika hali mbaya kwa sababu wanakabiliwa na umaskini wa nyanja zote, yaani kifedha na kimahitaji. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watoto wengi wanaoishi katika umaskini uliopindukia ni wale ambao wazazi wao wana elimu chini ya elimu ya sekondari pamoja na wale ambao mama zao wapo chini ya umri wa miaka 18. Kutokana na hali hiyo, ni dhahiri kuwa juhudi kubwa zinahitajika kufanyika ili kupunguza makali ya umaskini kwa watoto, kwani ni asilimia 12 pekee ya watoto nchini ndio hawapo katika hali ya umaskini.
Nukta TV,